Alama tatu, goli moja tena. Mbona kinyonge sana kama umepigwa na baridi hivi?
Hatujazoea hivi.
Eh.
Tushazoea si 5 4. Kwa hiyo kinyonge lazima iwe kinyonge, yani kama msiba yani. Haturidhiki na matokeo.
Yes.
Unaona mapungufu yako sehemu gani?
Sehemu nyingi sana. Sio sana kwamba sana, ila sema ndio ufungaji ni kwa mbovu. Na kwanza kama mechi ya leo mipira haiendi vizuri mbele. Yani kama nani huyu Baleke hajapata mipira mizuri, Dube hajapata mipira mizuri.
Yaani alikuwa itulie isicheze.
Ndio maana hata ufungaji unakuwa so slow sana yani.
Chukua kitu hiki.
Na tunaumia mashabiki, tunaumia, hatujazoea hivi yani.
Unaingia.
Hatujazoea kabisa yani. Sio zoea si ndio 5 4 kawaida. Yani hata mashabiki yenu kuja tena kwa sio sana.
Alama 9, goli 4.
Yeah. Yaani bado kabisa yani hatujaona mpira wetu ule. Yaani Yanga hatujaiona Yanga. Hii sio Yanga. Hii sio Yanga kabisa yani. Sio Yanga ile tunajua sisi ya 4 5 6 7 mpaka 10.
Diamond anakwama sehemu gani?
Ni hata sijajua mpaka sasa hivi yani anakwama wapi.
Labda nizungumze kitu kimoja. Unajua hii ligi kuu ya sasa hivi ukiangalia Yanga ni timu kubwa, na kama Yanga ni timu kubwa, kila mtu yote anakuja kucheza na Yanga, cha kwanza anakuja kwanza cha kwanza kujipanga. Na kujipanga lazima nahakikisha kwamba mimi pote na pote nisifungwe goli nyingi au otherwise nipate hata sare. Umeelewa? Timu yote ikifungwa goli moja anaona kwake kama yani nimemsaidia sana. Umeona? Lakini on the whole kwamba hii ni game. Katika mpira siku zote kuna matukio matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Leo nimeshinda goli moja. Na kama nimeshinda goli moja nimehakikisha nimepata alama tatu, na kama nimepata alama tatu basi nimeshinda. This is the game. Huu ni mpira. Na kama mpira mashabiki ningeomba kitu kimoja tu, na utulivu.
Hii ni simu yao.
Na kama ni utulivu, hii kuna mechi kibao zipo tunacheza, wachezaji nao wanachoka, hao ni binadamu. Sio kila siku tunapiga utano tano. Mwisho wa siku tutaonekana kama sasa ligi ni ya kwetu sisi moja kwa moja. Hii ni ligi. Katika ligi kuna timu kibao, kuna mechi za ndani na za nje. Na bado pia tunafikia mechi za kimataifa zaidi. Hata yetu sasa hivi tunafikia kimataifa. Hii mechi za ligi za nyumbani tunakamilisha tu ratiba, lakini mimi labda naomba mashabiki wote wa Yanga tusiwe na ile mioyo ya huzuni kwamba kwa nini tunashinda tano. Hao nao ni binadamu. Na kama ni binadamu nao ifikie wakati nao yani wakicheza na Yanga wakipigwa goli moja, goli mbili, ichukuliwe kama ni hali ya game. Sasa tusiwe kama pembeni kwa vikundi nini Yanga, huu ni mpira. Katika mpira kuna matukio matatu: kushinda.
Haya matokeo unayapokeaje wewe?
Mimi kama mimi cha kwanza nafurahia kwa sababu wachezaji wangu wamepambana, boli imepigika, boli imepambana, na nyinyi mmeona pitch nani uwanjani. Tumefanya kila aina njia kupata magoli mengi, lakini Mwenyezi Mungu atujia tumepata goli moja, na katika goli moja tumepata pointi tatu. Kwa hiyo yote kwa yote, na ningependa kumsifu mwalimu na pia ningependa kuwapongeza wachezaji. Hizi ni game na bado mechi kama nilivyozungumza, tuko kimataifa. Akili yetu sasa hivi inafikia kimataifa. Hizi game za nyumbani tunakamilisha tu ratiba. Tumepata pointi tatu, tumeshinda goli moja. Yote yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba mashabiki tuwe na amani na tuzidi kuwapa moyo wachezaji wetu. Tusiwe na maneno maneno, inakuwa sio nzuri. Mimi yangu ni hayo tu jamani.
Okay, shukrani sana.
Asante.